Dodoma tuna wakazi wasiopungua 765,000. Kwa hiyo tumeongezeka. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, na hii ndo kitu cha kwanza tunachokitumia tunapotaka kujua mahitaji ya maji na mipango ya serikali iende vipi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa endelevu katika masuala yote ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mtakumbuka hiyo idadi ya wananchi imeongezeka, lakini hii imetokana na serikali kuhamia hapa Dodoma. Watu wameongezeka sana. Jukumu la msingi la DUWASA ni kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Dodoma, lakini katika maeneo ya Kongwa, Chamwino, Bahi na sasa tumeongezewa eneo lingine la Kibaigwa. Kwa hiyo sasa hivi DUWASA tunaenda mpaka Kibaigwa, kilomita 107 kutoka hapa Dodoma mjini. Kwa sasa tunaweza kuhudumia wananchi wetu ambao katika eneo la Dodoma mjini kwa asilimia 91 wanaweza kupata maji kwa asilimia 91, lakini ni kwa mgao. Tunapata maji lakini ni kwa mgao, na nitaelezea ni kwa nini kwa mgao. Kwenye upande wa maji taka tumekava kwa asilimia 20 katika kata 11 za Dodoma jiji. Tumezigusagusa, nyingine asilimia 100, nyingine 90, 95, nyingine mpaka asilimia 5 zipo. Hatujagusa sehemu nyingi kwenye upande wa maji taka. Mahitaji ya maji hapa katika jiji la Dodoma ni lita milioni 133 kwa siku. Ndo maji yanayohitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi wetu kwa asilimia 100. Lakini mahitaji haya yataendelea kukua mpaka kufikia lita milioni 417 ifikapo mwaka 2051, miaka 28 ijayo. Kwa hiyo utaona kupitia hii taarifa ya sensa ya watu na makazi inakupa projection mpaka miaka 28 mpaka 30 ijayo utakuwa na mahitaji ya maji kiasi gani. Ndugu waandishi wa habari, uwezo wetu wa kuzalisha maji katika vyanzo vyetu vyote vya maji hapa ni lita milioni 67.8 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba tuna uhaba wa takriban lita milioni 66. Kwa hiyo tunazalisha asilimia 50 ya mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma. Na ndiyo maana mwanzoni nilitangulia kwamba tunatoa maji kwa mgao katika jiji la Dodoma ili kila mmoja aweze kuyapata. Kwenye upande wa maji taka tunahitaji mitambo ya kutibu maji taka yenye uwezo wa kutibu maji taka yasiyopungua lita milioni 20 kwa siku. Sasa hivi tuna mabwawa yetu manne pale Swaswa ambayo yanaweza kutibu lita 350,000 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba tuna deficit kubwa kwenye upande wa mitambo ya kutibu maji taka. Ndugu waandishi wa habari, sasa nizungumzie mafanikio ya serikali ambayo imeyafanya katika kipindi cha miaka miwili. Hayo yalikuwa ni utangulizi ili muweze kupata picha pana ya shughuli zetu za upande wa maji safi na maji taka. Katika kukabiliana na ongezeko kubwa la mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma, serikali kupitia Wizara ya Maji lakini pia na DUWASA ilitenga bilioni 9.14 kwa ajili ya hatua za muda mfupi kukabiliana na uhaba huo. Katika hatua hizo tulichimba visima 23 katika maeneo mbalimbali, lakini tulifunga pumps katika maeneo yote ambayo tumechimba visima, lakini tukalaza na mtandao usiopungua kilomita 208.8 katika maeneo yetu mbalimbali ya huduma. Sambamba na hilo, tulijenga matenki makubwa yenye kuweza kutunza maji yasiyopungua lita milioni 3,35,000. Shughuli hizi zote zimekamilika kwa asilimia 100. Na kupitia shughuli hizo ambazo zimefanyika tuliweza kupata matokeo yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelizungumzia vizuri kabisa na amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana sana kuona ni namna gani fedha tunazopewa kama DUWASA basi zinaleta matokeo chanya kwa wananchi ambao wamelengwa na sio kwenda kutumika ndivyo sivyo. Katika jiji la Dodoma tulichimba visima Mzakwe, tukachimba visima Ihumwa, lakini tukaimprove upande wa Nala na maeneo kidogo ya Iyumbu. Maji uzalishaji tukaongeza kutoka lita milioni 61.5 iliyokuwepo awali mpaka kufikia hiyo 67.8. Ni kiasi kidogo ambacho tumeongeza. Ni kwa nini? Maana kumekuwepo na maswali ya kwamba kwa nini tusiongeze visima vingi Mzakwe ambako ndo main source ambayo inatoa maji asilimia zaidi ya 95 kwa ajili ya Dodoma.
Kile chanzo cha maji cha Mzakwe kimefikia mwisho. Ukichimba visima vingi zaidi, maana yake utachukua mengi zaidi kuliko yanayoingia. Inatakiwa unapochukua maji yanayoingia wewe sawa sawa nayo toka. Ukiongeza visima zaidi, maana yake utachukua mengi kuliko yanayoingia, maana yake yawezekana ukipampu ndani ya wiki moja ule mwamba utakauka. Kwa hiyo tuna balance, yanayoingia yawe sawa na yanayotoka, au yanayotoka we kidogo kuliko yanayoingia, ili na viumbe wengine waendelee kunufaika na huduma hiyo ya maji kwa ajili ya mazingira. Lakini upande wa Chamwino, baada ya kutekeleza miradi hiyo, tulikuwa na upatikanaji wa maji kwa asilimia 42, lakini sasa hivi tunavyozungumza ni asilimia 87, jambo ambalo limefanya Chamwino sasa iwe stable, na bado kuna mradi mkubwa ambao nitakuja kuelezea baadaye eneo la Chamwino ili kukamilisha. Upande wa Kongwa tulikuwa na asilimia 44, sasa hivi tunazungumzia asilimia 88 ya upatikanaji wa maji. Eneo la Kongwa limekuwa ni sumbufu, miundombinu ilikuwepo mingine, lakini maji ni ya chumvi. Tushukuru viongozi wetu kwa eneo husika, wametusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunapata vyanzo ambavyo vimetusaidia kupata maji ambayo yana unafuu, maji baridi. Na sasa hivi tunavyozungumza sasa Kongwa mambo ni safi na kuna kazi nyingine bado zinaendelea. Sambamba na hilo, eneo ambalo lilikuwa linatia au linatishia amani kwa wananchi na ambako tulikuwa tunahofia kwamba ingeweza kutokea hata mlipuko wa magonjwa, ilikuwa ni eneo la Bahi. Bahi ilikuwa na maji asilimia 37, lakini tunavyozungumza Bahi ina asilimia 95. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia hizi fedha takriban bilioni 9 katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hii kwa ufanisi na wananchi wanaanza kupata maji. Ndugu waandishi wa habari, kwenye upande wa maji taka, tuna mradi ambao unaendelea sasa hivi area D na C. Naamini wote ni wakazi wa Dodoma na wengine wenu tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kuhusiana na mradi huu. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 4.9 na tunavyozungumza sasa umefikia asilimia 86. Tunatakiwa kubadilisha kilomita 19 za mabomba, lakini kujenga chemba zisizopungua 1005 katika maeneo yote ya wakazi wananchi wa area D na C. Kama nilivyozungumza, umefikia asilimia 86. Changamoto tunayokumbana nayo katika eneo lile ni miamba. Mradi wa maji taka, ili uweze kulaza bomba la maji taka ni lazima uwe umefikia kina kinachotakiwa na uipate slope inayotakiwa au mlalo unaotakiwa, sio kama mabomba ya maji safi. Na ndio maana ukienda kule utakuta baadhi ya vina vimechimbwa mpaka mita 3 kwenda chini, mita 2.5 kwenda chini. Ukisema uchimbe bila kufata mlalo unaotakiwa, maana yake yawezekana maji yakawa yanarudi kwa mwananchi badala ya kwenda kunakotakiwa. Kwa hiyo ile kuipata gravity flow, maji yaweze kwenda yenyewe kutoka mjini kati mpaka Swaswa kwenye mabwawa, ni lazima uhakikishe kwamba mabomba yamelazwa katika mlalo unaotakiwa. Sasa unapochimba kina unatakiwa uchimbe mita 3, umefikia mita 1.5 umekutana na mwamba mkali katika eneo lenye makazi, unatakiwa ufanye nini? Utafunga baruti uweze kublast? Haiwezekani. Ukiblast maana yake utaangusha nyumba zote za area D na C. Kwa hiyo tunatumia chemicals ambayo ni teknolojia ya kisasa ambayo ni lazima. Kwa hiyo usubirie lile jiwe liyeyuke ili uchimbe jiwe kama mchanga, baada ya hapo upate slope inayotakiwa ndo laze bomba. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakilalamika kidogo kuhusiana na hilo kwamba mbona inachelewa, unachimba leo, unatakiwa wachimbe leo, kesho ufukie. Kuna baadhi ya maeneo inaweza ukachimba ukalazimika kukaa hata siku 7, 8 mpaka 14 ili uweze kukamilisha prosesi ya kuondoa huo mwamba. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa area D na C, mtandao uliokuwepo umechakaa, ulikuwa na collapse mara kwa mara, ni wazege. Mara kwa mara ulikuwa na collapse. Zege liko chini, ghafla bomba zinaungana chini, maji yanakuwa hayakubali kwenda. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili yao na tungependa waendelee kutuvumilia na muda sio mrefu mradi huo utakamilika. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hiyo tumekuwa na mafanikio mengi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyazungumzia vizuri kuhusiana na ongezeko la mapato. Tumeongeza mapato, tumetoka 1.6 billion mpaka 2.3 billion. Haya ni mafanikio ambayo tumeyapata kupitia hiyo, lakini tumepunguza upotevu wa maji kutoka asilimia 39 mpaka 28 tunavyozungumza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba data zina hatari. Siku zote unapopunguza upotevu wa maji, Manake yale ambayo umeyanusuru yanabadilika kuwa fedha. Ndio maana tumeweza kupanda hata kwenye upande wa mapato kutoka kwenye 1.6 bilioni mpaka kwenye 2.3. Kwa hiyo tunashukuru, isingekuwa juhudi za serikali kutuwekea mkono, maanake ingekuwa ni changamoto sisi kuweza kuyakabili haya. Sambamba na hilo, nizungumzie kidogo mipango iliyopo ya kuendelea kuboresha huduma ya maji safi na maji taka katika jiji la Dodoma. Katika kipindi hiki, ili tuendelee kukabiliana na changamoto ya uhaba wa maji, serikali imetenga takriban shilingi bilioni 23.8 kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Na hii ni kwa ajili ya hatua za muda mfupi. Imetenga fedha hizo kwa ajili ya kuchimba visima katika maeneo ya Nzuguni, Bihawana, Zuzu, Iyumbu na maeneo mengine. Na malengo ni kuongeza uzalishaji. Kwa mfano, Nzuguni inategemea kutumia shilingi bilioni 5.8 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji kwa asilimia 11.3. Visima tumeshamaliza kuchimba, tumepata maji mengi pale yasiyopungua lita milioni 7.8 kwa siku. Na hii inaenda kuondoa tatizo la maji eneo la Nzuguni mpaka maeneo ya jirani ya Ilazo, lakini pia na upande wa Mwangaza Kisasa. Maji yale ni mengi, kwa hiyo kule kutakuwa tena na mgao. Maji ambayo tulikuwa tunayalazimisha kuyapeleka kule, maana yake yataanza kusave watu wengine upande huu wa Kikuyu, upande wa Mkonze, upande wa Nkuhungu huku. Kwa hiyo huduma, kutekeleza mradi upande wa Nzuguni utaboresha huduma sio Nzuguni peke yake, bali na maeneo mengine katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo muda wa mgao utapungua. Serikali ishatenga fedha hizo, tushasaini mikataba tayari na watu wote ambao wanatakiwa kutekeleza miradi hiyo, na tumeanza kulipa hizo advance payment ili sasa kazi zianze kuonekana, physical works zianze kuonekana. Tutakapokuwa tumefikia mahala, basi ndugu zangu waandishi wa habari, kwa umoja wenu tutawaalika muweze kwenda kujionea, muone kitu gani kinafanyika katika eneo lile na muweze kuwahabarisha wananchi na Watanzania kwa ujumla, kwa maana wananchi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla ni kazi gani inafanyika katika jiji la Dodoma ya kumtua mwanamama ndoo ya maji kichwani. Lakini tuna mradi wa Zuzu Nara. Huu mradi wa Zuzu Nara tumesha saini mkataba tayari wa bilioni 1.1 kwa ajili ya kuchimba visima eneo la Bihawana, lakini pia Zuzu visima 8. Mradi huu una 7.8 bilioni kwa ujumla wake. Unalenga kuhudumia maeneo yote ya kutokea Zuzu kwenda mpaka Nara mpaka viwandani. Na hii itaongeza uzalishaji kwa asilimia 10. Kwa hiyo hii ni miradi yote ya muda mfupi ambayo serikali inalenga kuifanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo wananchi wa Nara, na juzi juzi hapa wengine walikuja watu ofisini kwetu kwa ajili ya kufuatilia ishu ya maji, lakini niwaambie tu habari njema ndo hiyo. Tunaingia kazini, tunaanza kuchimba visima kule Zuzu ili tuhakikishe kwamba maji hayo tunayasafirisha yanahudumia wananchi wa Nara mpaka kule viwandani.